Bwana, karibu sana tuzungumze soka bwana. Leo niko na rafiki yangu hapa Uchebe, tunazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusu soka la hapa nyumbani Tanzania. Tuwekee komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autocolor. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Na unapoagiza mzigo wako popote pale utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Pointi ya msingi, kuna namba hapo ziko mwishoni kwenye tangazo. Chukua hizo namba, weka oda yako, basi mzigo utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au pia mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya kazi ya mteja wako, waachie KP Autocolor. Fika pale ofisini kwao kupe rangi nzuri kabisa. Kuna rangi unaitafuta, una sample yake, fika nayo pale. Wanaskani sample kutumia kompyuta na inapatikana rangi halisi bila makosa kabisa. Naitwa KP Autocolor, natupa udhamini mkubwa. Mimi nikiwa nazungumza na Uchebe hapa masuala ya kisoka. Bwana, niko na Uchebe hapa, tuko zetu maeneo ya town tunapiga stories za soka. Uchebe, vipi kaka?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Kitambo sana bwana.
Long time ago, yani unajua mpaka watu wa J&R Mtita TV wamenimisi na hisi sometime wanawatumia message eh.
Message nyingi sana bwana, Uchebe ameenda wapi?
Okay fine, nimerejea, nilikuwepo nyumbani kwa ajili ya harakati za hapa na pale kwenye familia. Kwetu si unajua Njombe Ludewa huko. Tukizungumza Njombe Ludewa, lakini usisahau kuzungumza Madilu na Lugalawa. Ndo kata ambazo zimenilea mimi na zimenikuza, na leo naonekana ni mtu mwenye maadili na zungumzia michezo kupitia J&R Mtita TV kwa sababu ya kata hizo mbili ambazo nimekwambia. So lakini pia ndani yake wilaya ya Ludewa ndo mama, ndo mlezi mkuu pia. Mkoa wa Njombe ndo top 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 top, mkoa wenye asili ya uoto wa asili, kuna milima na mabonde, maporomoko ya asili yanapatikana kule. Kwa hiyo sometime J&R Mtita TV nakaribisheni pia siku moja mtembele Ludewa bwana. Mwenjoy. Sawa.
Uchebe bwana, tuzungumzie vile ambavyo maendeleo ya soka hivi sasa. Tukiangalia kwa upande wa Young Africans, dirisha la usajili, dirisha kubwa linakaribia kutokana na mechi chache zimebaki katika ligi kuu Tanzania bara, na kwa sasa tumeona tetesi zikianza kuchukua nafasi yake, hususan kwa upande wa Young Africans mnahusishwa na wachezaji kadhaa, lakini kikubwa pia benchi la ufundi kwenda kufanyiwa marekebisho, kwa sababu sasa hivi anakaimu Abdulhamid Moalin baada ya kuondoka Pedro Gonçalves. Linataja jina la aliyekuwa kocha wa Simba ambaye sasa yuko Raja Athletic Club au Raja Casablanca, Fadlu Davids. Kwako ukisikia tetesi kama hizi unapokeaje na vile ambavyo unafahamu CV ya kocha Fadlu?
Of course ni mimi nimejisikia faraja sana kuona uongozi wetu chini ya Engineer S unatambulisha jina au tetesi zinazosemwa kwamba uongozi umemfuata Fadlu Davids kwa kukaa naye mezani kwa ajili ya msimu ujao aweze kutumikia Da Young Africans au timu yetu pendwa, timu namba 1 yenye mafanikio makubwa Tanzania na nje pia ya Tanzania. Ni timu ambayo inafanya maajabu Tanzania na nje ya Tanzania. Kwenye swala la makombe ndo timu baba. So kumtaja Fadlu Davids ni moja ya mwalimu bora sana. Moja ya mwalimu bora. Kwa nini nazungumza? Nimemkuta akiwa ndani ya Simba, ambayo Simba ilikuwa ni timu ungaunga mwana, timu dhaifu kuliko timu zote NBC Premier League msimu uliopita. Lakini Simba hiyo hiyo na udhaifu wake uliokuwepo, kwa ubora wa Fadlu Davids ameipeleka fainali ya kombe la shirikisho.
Uchebe, inabidi ufute kauli kusema Simba kwamba ilikuwa ni timu dhaifu kuliko timu zote NBC.
Sure.
Alafu tutaendelea mbele. Haikuwa timu dhaifu bwana.
Timu dhaifu. Niambie mimi ndo najua. Simba ilikuwa timu dhaifu kuliko timu zote zilizokuwa ligi kuu.
Kwa vigezo vipi?
Kwa vigezo vipi? Kwani wote tulikuwa tunaangalia mpira aliokuwa anacheza Simba, aina wachezaji aliokuwa anaomiliki Simba kwa msimu uliopita. Kama wachezaji Simba ingekuwa na wachezaji bora kama Yanga, hafu Fadlu Davids ndo anaifundisha, mimi naamini Simba angebeba kombe la msimu uliopita la shirikisho. Umenielewa? La shirikisho kafu Simba angebeba. Ila kwa kuwa tusilaumu Fadlu Davids kuto kubeba kombe la shirikisho, kwa sababu Simba alikuwa na kikosi chembamba, kikosi finyu, kikosi dhaifu. Umenielewa? Lakini kwa ubora wa Fadlu Davids ndo aliifanya Simba ionekane hata kimataifa. Kwa ubora wa Fadlu Davids ilifanya Simba iweze kuleta ushindani mpaka mchezo wa mwisho.
Yanga anatangazwa kuwa bingwa wa NBC Premier League. Mnakumbuka? Kwa hiyo kama usingekuwa ubora wa Fadlu Davids, Simba asingeweza kuonekana kwenye hizo level. Ila kwa kuwa Fadlu Davids ni mwalimu ambaye anajua kulea vipaji, ni mwalimu anayejua kukuza vipaji, ni mwalimu anayejua namna mchezaji amtumie vipi. Ndio maana Simba iliweza kuonekana. Leo hii tunavyozungumza, kama usingekuwa ubora wa Fadlu Davids, nani alikuwa anamuimba Mtale? Joshua Mtale. Budo.
Unaamini Uchebe, Fadlu Davids akitua Young Africans, Yanga itakuwa imara zaidi hapo?
Tena vibaya mno. Hiyo Yanga ambayo inakuja chini ya Fadlu Davids, Yanga inayokuja msimu ujao chini ya Fadlu Davids, mimi nawaambieni hii kama sio itakuwa PSG basi ni Arsenal.
Lakini Uchebe, tukiangalia hapo mlikuwa mkimbeza wakati yuko Simba. Leo hii kwa nini tuambie Yanga itakuwa ni hatari kama PSG au Arsenal?
Siku zote, siku zote siwezi mimi nikakaa nikasifia ligi ya England mwanzo mwisho. Umenielewa? Mwanzo mwisho. Wakati na sisi hapa tuna ligi yetu Tanzania, lazima nianze kusifia kwanza cha kwetu. Ligi yetu ni bora, ligi yetu ina ushindani, ligi yetu na wachezaji wazuri, ndipo nifuate ligi inayofuata huko. Umenielewa? Mimi leo na Kenya tunaweza nikaanza kumsifia Kenya kuliko mimi. Nitaanza kwanza Tanzania, cha nyumbani kwanza. Even if hata kama nitaona mpinzani wangu ni bora, lakini nitaanza na nyumbani. Kwa hiyo Fadlu Davids alikuwa ni mwalimu bora. Ndio maana nimekupa fact hapa. Fadlu Davids ametuonyesha Kibu Dennis ni bora. Fadlu Davids ametuonyesha Joshua Mtale Budo ni bora. Fadlu Davids, umenielewa? Katuonyesha wachezaji wengi kutoka Simba kwamba wanastahili, kuonyesha kwamba hawa ni wachezaji wakubwa. Umenielewa? Even if kweli ukienda kiuhalisia wale wachezaji walikuwa hawastahili. Kwa leo kama Fadlu Davids anakuja Yanga, na Yanga huku tunafanya usajili mpya. Oya, anakuja kumfundisha Pacome, anakuja kumfundisha Max Nzengeli, anakuja kumfundisha Prince Dube Mpumelelo. Kama aliweza kumtengeneza Jean Charles Ahoua kuwa top score kwenye ligi yetu, anakuja kumfundisha Prince Dube Mpumelelo ambaye anajua kutengeneza nafasi, anajua kujiposition. Wewe unafikiria inakuwaje? Jean Charles Ahoua na ubovu wake wote huu. Ametoka hapa ameenda huko nje, nadhani wote wanamkataa. Lakini alimtengeneza kuwa mfungaji bora wa ligi yetu. Si umenielewa vizuri? So tunakuja kuangalia huyu mwalimu anakuja kuwa na impact gani ndani ya Yanga.
Kwa unaamini Simba angekuwa na Fadlu Davids mpaka sasa hivi angekuwa ni hatari?
Tena ingekuwa ni timu ambayo inaleta ushindani. Mpaka sasa hivi naamini Simba bado ingekuwa inaleta ushindani. Leo chini ya Fadlu, nakumpa hiyo Fadlu Davids akiwepo Simba, Yanga tumeenda kutangaza ubingwa wa alama moja mbele ya Simba, sio? Tumemzidi alama hii, napo alama moja tumekuja kuipata mchezo wa mwisho. Make Simba msimu uliopita licha ya kuwa na kikosi kibovu, ndio Simba ilikuwa tishio mbele ya Yanga. Imetoa mfungaji bora, lakini bado ikatoa upinzani bora dhidi ya Yanga mpaka mechi ya mwisho ndio inaamuliwa kuwa kupatikana kwa bingwa. Leo hii nikuulize JR and Mtita TV, leo ligi ikiwa inatamatika hapa, tungekuwa tunafanya ligi imeisha, au tufanye katika michezo mitano iliyobaki, Simba ashinde zote, Yanga ashinde zote, Yanga anakuwa bingwa kwa pointi ngapi mbele ya Simba?
2.
Nani alikuwa bora kati ya Simba iliyopita na msimu huu?
Kwa bora tukiangalia kwenye makaratasi Kwa namba.
Kwa namba. Kwa sababu mpira duniani tunazungumza ni takwimu za namba.
Kwa namba itaonekana nyinyi msimu mko bora zaidi kwa sababu mmemzidi mpinzani wenu pointi 2
kuliko msimu uliopita. Umenielewa? Kwa leo tunakuja kuzungumza kwamba Fadlu Davids ndio alikuwa mwalimu sahihi ndani ya klabu ya Simba. Sasa tunamchukua yule mwalimu sahihi kumleta upande wa pili ambapo ni sisi ni Yanga. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza Yanga, hakuna misimu yote tumeanza kuwa na walimu wabovu kama msimu huu. Tumeanza na Romain Folz, haeleweki, ila tulikuwa na wachezaji ambao wanaweza kuisaidia Yanga. Tumekuwa na mwalimu nani? Pedro. Kila mtu alikuwa amekataa, bwana mpira anaocheza Pedro si sahihi ndani ya Yanga. Lakini wachezaji ndio waliokuwa na amuru nini? Matokeo.
Make sisi tulikuwa hatuna walimu, ila tuna wachezaji ambao wanaweza kaamua game. Tulikuwa na vitendea kazi sahihi, ila tulikuwa tumekosa nini? Yaani tuseme tuna jembe lilokamilika vizuri, ila mkulima hatuna, mtumiaji wa jembe hakuwepo. Umenielewa? Kwa leo kama Yanga tungekuwa na mwalimu tuseme Molini aliyemaliza nani aliyemaliza msimu uliopita akiwa na Molini, yule kocha
Miloud Hamdi.
Miloud Hamdi, tungekuwa naye msimu huu, make tungekuwa tunazungumza huenda gap la alama 10 mpaka 15 dhidi ya Simba. Umenielewa? Licha ya Simba wao wanaona wamefanya usajili bora ambao usajili zinalipa ndani ya klabu yao, lakini Yanga still tunaonekana hatujafanya usajili wa namna yoyote wa kutisha zaidi ya Starboy ambaye ni Allan Okello, lakini Yanga imemwacha pointi 2 dhidi ya Simba. Hebu imagine tumebadilisha walimu hawa ndani ya msimu huu na haujaisha.
Sawa, lakini hapo hapo kuna wanayanga wanachozungumza wao, wanasema kwamba hawamuhitaji Fadlu Davids. Wapo ambao mimi nimewahoji wanasema hivyo, wakidai kwamba atakuwa na vinasaba bado na watani zenu Simba Sports Club.
Vinasaba hivyo anavisema yeye. Amekupa labda sababu za kwamba hawamtaki Fadlu Davids kwa sababu ya vinasaba tu, au kuna sababu nyingine?
Sababu ni hiyo tu, hawaamini kilichotoka Simba.
Hiyo tu. Sio mtu wa mpira. Sio mtu wa mpira. Umenielewa? Yule kocha kwenye timu yeyote hawezi kuweka mapenzi. Umenielewa? Kocha kazi yake anajua muda wote ni ya kutimuliwa kibarua, yani katika kwenye swala la uongozi wa mpira, mtu ambaye anakuwa na maisha machache sana kwenye timu ni kocha. Ambaye hana uhakika na kibarua chake kwenye timu ni kocha. Hahitaji kusubiri mkataba utamatike. Ndio maana kuna vipengele ambavyo wao wanaingia kati ya kocha na klabu. Bwana, ukishindwa kufanya 1 2 3 tunakuterminate. Leo sisi, mimi nakwambia, tumemtoa Pedro ndani ya Yanga. Amefungwa mechi yote. Lakini kwa nini tulimuondoa? Ndio ujue maisha ya kocha hayana kusubiri kwamba mkataba wake. Leo tunavyomwambia tunamchukua Fadlu Davids, ametoka Simba akaenda Raja Casablanca, na kule bado amefanya vizuri. Tunaangalia performance yake na timu alizozifundisha. Mimi naamini katika timu ndogo aliyowahi fundisha kwenye mpira wake, kwenye CV yake ni Simba.
Simba ndio timu ndogo.
Timu ndogo. Na bado hiyo hiyo timu imesafa zaidi ya miaka 7 kufika nusu wala finali. Fadlu Davids kaja kata ule utepe.
Kwa kuniambia ni moja kati ya makocha wenye mafanikio zaidi pale Simba.
Sahihi kabisa. Na ni mwalimu sahihi kuja ndani ya Yanga. Mimi nawaambieni leo hii, Simba wanavyosikia Fadlu Davids anakuja Yanga, Simba usingizi haupati. Wanaanza kuulizana, Fadlu Davids bora ungetuambia unarudi ndani ya Simba. Lakini kuliko kwenda kwa mpinzani unaenda kutoa silaha zote, sisi tutaishije? Fadlu Davids anakuja na makombola yote. Sasa kama Fadlu Davids ameishi ndani ya Simba, anajua mifumo yote ya Simba, udhaifu wote wa Simba, anakuja huku Yanga, Yanga iliyo bora, Yanga yenye Mayele, Yanga yenye Grimgisha, Yanga yenye nani? Stephane Aziz Ki, Yanga yenye Faisal Salum, hafu yeye ndo anafundisha. Hiyo Simba inatokaje?
Tutakuja kuzungumzia hapo kina Mayele. Tumalizie kwa Fadlu Davids kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye vyanzo vyangu tofauti ambao nimepita pita huko. Mkataba wake na Raja bado upo hai, na ili kumuondoa pale bwana si kama si chini ya bilioni 1.7 hivi za Kitanzania, lakini pia mshahara wake yule bwana ni mrefu sana, milioni 100 na kitu huko. Yanga hilo mnaliweza kuvunja mkataba kumleta hapa? Maana inaweza ikawa nje ya bajeti yenu ya mwaka.
Jamani, bilioni 1.2 si bilioni 1.3. Umenielewa? Kwa Yanga ni kitu gani? Bajeti tu ya msimu huu unaoisha. Bajeti ya msimu huu unaoisha Yanga tuliweka bilioni ngapi? Umenielewa? Bilioni 28. Bilioni 28. Bajeti ya msimu huu unaoisha. Haya, katika bilioni 1.5 tufanye bilioni 1.5 ya kuvunja mkataba ni ya sehemu ngapi ya bilioni 28?
Bado kuna mshahara wake milioni 100 100 kuna.
No shida, hata akija hapa sasa hivi Fadlu Davids tunamwambia inoe Yanga kwa mafanikio. Yanga iwe kama PSG, Yanga iwe kama Arsenal. Umenielewa? Yanga iwe kama PSG, Yanga iwe kama Arsenal. Hata ukiweka mshahara wa milioni 200 si hatuna shida.
Jeuri ya mashabiki wa Yanga.
Jeuri ya pesa tunayo. Mimi nalipa ada ya wanachama. Nahamasisha watu wangapi kulipa ada ya wanachama? Tumetengeneza value ya thamani gani ndani ya Yanga? Watu wangapi wanahitaji kuwekeza pesa ndani ya Yanga? Source income ndani ya Yanga ipo ya kutosha. Tunashindwaje kulipa milioni 200 kwa Fadlu Davids?
Umemsikia Uchebe kile ambacho amekizungumza. Tuwekee comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupata update nyingi sana za kisoka kila ambapo tunakuwa tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. E bana, tunapewa udhamini mnene sana, udhamini mkubwa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Ukifika pale Ilala mkabala na Machinga Complex ndipo papo wanapatikana, lakini pia unaweza kutumia mzigo popote pale ulipo hapa Tanzania. Ukifika pale bwana, wewe ulizia tu KP Auto Color inapatikana wapi, utaonyeshwa pale na utapata rangi aina mbalimbali. Lakini pia wanaskani sample za rangi pale kutumia kompyuta na inapatikana rangi halisi bila makosa kabisa. Rangi aina ya metallic, 2K, NC, hardener na rangi zote, puti, tina zote zinauzwa pale. Fika pale ujipatie rangi bora kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.